Shamaliza, lakini ulikuwa uelewi. Kampiga mtu nne pale uwanja Taifa. Na goli la nne kapiga mtu hata hukumtegemea. Gode sijui Gwede yule sijui nani yule sijui mtoto yule tulimpa. Akawa tena hatudai sisi.
Mkaamua kumwacha sasa.
Ah, tumemwacha sisi, deni lake sikalipa sasa ni. Sikishalipa deni la hela alochukua.
Wenzenu washafuzu.
Nasemaje? Sawa, wao wamefuzu. Sawa, na sisi tutafuzu.
Nyinyi kwa Mkapa pale.
Tutafuzu. Mimi nakwambia nakufa yule. Yule utamuonea huruma.
MSL huyo MSL ambaye anakutangulia pointi moja.
Utamuonea huruma. Yule utamuonea huruma.
Mwarabu.
Yule utamuonea huruma. Atabaki na hizo hizo za kwake. 8 sana 8. Mimi na 7.
8 na 7.
Basi mimi nashinda napata 10. Yeye anabaki na 8 zake.
Kwa Ramovic sasa hizi ameshamwamini tayari.
Nani? Kwani nani alikuwa muamini? Si watu wasiokuwa na akili ndio walikuwa wamuamini? Mmoja wapo kama huyo aliyosema kwamba Yanga kama atapata pointi nipigwe bakora. Mnomjua nyinyi, mnamuona mtu ana akili timamu.
Sasa bwana Ramovic bwana bosi nini mashabiki wengi wa Yanga bwana.
Nani amesema? Blaza, hata mke ukienda ukioa familia yako atakwambia yule atamweza yule, yule atamweza, lakini ndani ya maisha yenu ndio mtajuana. Umeona? Ndani ya maisha yenu ndio mtajuana na ndio mtapanga yenu. Mimi nakwambia Yanga si timu ya masiara. Ujue hapa Tanzania wanaidharau, lakini nje ya Tanzania Yanga wanaiogopa brother. Tena wanaiogopa kweli kweli, sio kuiogopa kwa masiara. Makocha wanaiogopa kweli kweli.
Lakini kile mlichomuonesha jana Ibenge ni funzo kubwa sana kwake.
Funzo kubwa sio kwake yeye tu, kwa timu zingine zozote zinazokuja mbele ya Yanga.
Kwa ni kwamba aliwabahatisha hapa Taifa.
Wewe unaonaje?
Mimi naona uwezo.
Uwezo utoe wapi yule bwana? Uwezo utoe wapi? Yes, katupiga nyumbani.
Mapiga chuma mbili.
Na sisi tumempiga wapi?
Chuma mbili kaka.
Sisi tumempiga wapi?
Wapi?
Kinachotakiwa pointi 3. Kinachotakiwa pointi 3 babu.
Sio memory card ya moja kwa moja.
Kinachotakiwa pointi 3, ziwe goli 10, ziwe goli 5 na goli 1.
Si ushaipata hiyo kadi?
Takiwa nini? Pointi 3.
Si ushaipata hiyo kadi inayomaanisha?
Ibenge hakupania mchezo ule.
Akupania gani yule mtu kakasirika mpaka na wahesabu Yanga kweli, hao Yanga kweli wako 11?
Eh, ile sehemu si unaweza ukaona kadi leader. Ile kadi si unaweza ukaona kadi leader unaweka kwa nini?
Kamwanzia kumhesabu goalkeeper au kuona?
Kweli alipania?
Wewe kuona?
Mimi niliona anahesabu 1 2 3 4 5.
Sasa
Ah, waya kutoka kutoka kwenye kamera.
anaona kama wako 100 mule.
Sasa inakuwaje bwana
Hebu mpigie samani niongee naye.
GUSAACHIATWENDEKWAO.
Pigie niongee naye kama kabeba.
Basi alama.
Yanga Afrika hiyo.
Kama kabeba yani tukampate.
Young Africa, sio sema Young Africa, Young Africa.
Hivi bei gani wewe? Bei gani?
Vijana wa Kiafrika wale.
Hivi kuna watu hawawezi kuitambua.
Sasa watajijua wenyewe kama wakusoma kama nini watajijua wenyewe. Huyu bwana mdogo nilimwambia huyu. Anaitwa nani huyu? Huyu mwandishi habari anaitwa nani? Nani? Pesa. Pesa pesa, namkumbuka pesa pesa. Nilimwambia Yanga usifanyie masiara.
Ah, hii kadi bwana inaweka kwenye kadi reader kuna sehemu.
Ha? Yanga naambia Yanga ndio usifanyie masiara.
Kwenye kadi reader kuna sehemu ya kuingia hizi.
Tuseme ndo tunakutana naye, tuseme yuko kwenye nusu finali, inakuwaje Ibenge?
Eh. Nasema kwenye kadi reader ipo ile sehemu. Wewe una kadi reader?
Kana naye. Atajua yeye mwenyewe, atahesabu tena au atafanyaje? Na yule jamaa yule German football ameshamjua mbinu zake zote.
Hizi kadi reader za kawaida ingi.